Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyobadilika, yeye ambaye mimi na wewe ameweza kutupa kibali tena cha kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii. Sio ujanja mtoto wa Mungu tungeweza utumia, sio cheo ningeweza utumia, ungeweza utumia, sio elimu, sio siasa na sio fedha. Kila mara ninaukumbusha, ungeweza utumia ili uweze kuyakomboa maisha, uweze kuifunga pumuzi isikatike, lakini ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu. Hatujawazidi wale wamebadilisha majina yao kitwa marehemu. Wengi tumepewa taarifa, wengine tumejionea na macho, lakini tujue kwamba sio kwamba alikuwa ametenda maovu kutuzidi, lakini ni kwa neema tuna fadhili na yote natendeka kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Basi mimi na wewe ambao tumepata kibali hiki, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie kwamba anastahili kuhimidiwa, anastahili kupokea shukurani zote kwa neema na fadhili zake.
3, 2.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Tunakutukuza ewe Mungu wetu, Mungu wetu na Baba yetu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mingine yote ni miungu. Tunakutumaini e Mungu wetu, Mungu wenye rehema, Mungu wenye fadhili. Tunasema asante kwa kuiona siku ya leo na kuiona saa hii, mimi na msikilizaji wangu tukikuwa hai. Ni kwa fadhili, ni kwa neema tu, na sio kwamba tuliwazidi wengine, lakini yote natimilika kwa mapenzi yako. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Nikija kwanza mimi binafsi, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba nipeleleze, peleleza moyo wangu. Ninajua siweza nikajificha mbele ya uso wako. Umenifahamu kabla sijazaliwa. Peleleza basi mawazo yangu, fikirio zangu, uweze kunirehemu na kunitakasa mahali ambapo ikuta kwamba nimeenda kinyume. Bora Baba, unioshe, unisafishe, unifinyange, sifikie hata siafa mbele ya utukufu. Wewe ni mtakatifu peke. Kwa damu yako Yesu Mesia inanifanya kuwa huru. Nioshe na unisafishe katika huduma. Ninaishi katika ulimwengu kwa Sodoma na Gomora, hata nikanyaga ardhi hii nimetenda dhambi, ardhi ambayo inatoa harufu ya dhambi. Bwana, naomba unioshe na unitakase. Asante Bwana Yesu, asante kwa kunipa kibali kamili. Basi nina neno moja nitazidi kuomba wakati pote ninapoishi hapa duniani. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikae ndani ya moyo wangu, isikuwe na makao, ila uendelee kuniongoza na kunifundisha hekima na akili yako na fadhili zako. Asante Bwana Yesu, nikubalie niwalete watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike, ambaye anajinyenyekesha na akiomba huruma. Ameelewa kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele, lakini leo anapiga magoti, anasikitika, anakuja kufanya toba na msamaha. Amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali kusogelea kiti cha rehema. Bwana Yesu, simwachilie kamwe. Bwana Yesu, kamrehemu, ukamtakase. Amesogelea kijito cha utakaso, amesogelea bomba ambayo inatiririka damu yako, kisima kisichokauka ambacho masaa 24 kinaendelea kutoa damu. Na uendelee kumuosha na kumfanya huru, umupe huru ili maombi yake asiweze kustakiwa na ule mwovu shetani, lakini aweze kupata kibali mbele ya utukufu wako. Asante Mwenyezi Mungu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu, ili wewe uhimidiwe, ili wewe uinuliwe, nami nipunguke, ili mimi Ili wewe ukue nami nizidi kupunguka Baba. Na ndio maana ninakuja mbele zako nikisema, basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima, niongoze. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu mkuu, akuwe mratibu wa kipindi hiki, akuwe mratibu wa maombi haya katika muda na saa hii. Bwana, nipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Nipe nifikishe ujumbe wako kama ambavyo umeuweka ndani yangu, kama vile umekusudia niufikishe, nisiupunguze wala nisiongeze. Tumia midomo yangu Bwana, ukaongoze kama vile unavyotaka. Mimi nikuwe chombo tu, lakini wewe utimize huduma yako. Asante Bwana Yesu. Tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na kimvuli kikanifunike. Malaika wako wazunguruke mahali hapa Bwana, ukakuwe kingo langu, achilia mwangaza wako. Basi fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo ikamutie nguvu tena, ikamfariji, ikuwe jibu ya matatizo uko nayo, ikuwe jibu ya shida yako nayo, ili moyoni leo asikie sauti yako ikiongea ndani yake, ikimfariji, ikimtia moyo, ikimfuta machozi. Asante e Mungu, na iweze kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu. Basi na katika muda na saa hii namnyamazisha shetani na utawala wake kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Shetani ukasikia muda na saa hii na utawala wako wote, hauna mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi. Rikatakokotarima masika, nafunga kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na usimuzuru mtoto wa Mungu, usimuzuru mahali popote atakapokuwa naomba pamoja nami, atakapokuwa nasikiliza ujumbe wa siku ya leo, akiwa hospitalini, akiwa nalala kitandani, akiwa ndani ya ofisi yake, akiwa shambani, akiwa ndani ya gari yake, akiwa ndani ya treni, akiwa shambani, mahali popote akiwa anatembeza baskeli, popote alipo Bwana, shetani asimuzuru. Shetani hauna na mamlaka, shetani hautamwibia muda, hautamwibia nafasi. Nimefunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Anicet Igombeye ndiye alisimamia katika neno lililotoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 mstari wa 20. Basi ndiye aliona kwamba, ambapo tunaona kwamba Mungu anaahidi kwamba wale wanaokuwazia mabaya atayageuza kuyafanya mema. Yesu anayageuza mabaya kuyafanya mema. Maana yake adui wanatuwazia mabaya, wananiwazia mabaya, anakuwazia mabaya. Lakini leo mtumishi wa Mungu kama Mungu alivyomsemesha kwamba yale mabaya waliokuandalia, yale mabaya waliokuwazia, Mungu ataenda kuyageuza, atageuka kuwa mema, atageuka kuwa mema. Mtumishi wa Mungu alisema, kuna mbora anasema kwamba ingekuwa heri nisikie amekufa, amepata ajali, lakini na ajali inatokea, we unabakia kwa kuwa Mungu amekuandalia mema. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Wengi wanahitaji, mtumishi wa Mungu aliendelea kusema kwamba wengi wanatamani usiolewe, usizae, ufu ukiitwa mutasa, usiweze kuoa, usipate uwezo wa kuoa, usiolewe, lakini wakiona unaolewa, Mungu anageuza mabaya, anayageuza kuwa mema. Yale wanayokuwazia ataenda kuyageuza. Waliokunenea kwamba ni bora usimalize hata mwaka huu, wataona ukiishi, wataona ukiongezeka, wakiona tena wenyewe na macho yao. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Waliosema kwamba hautapata mtoto ataendelea kupromoka, mimba utaipokea lakini itapromoka. Lakini hata leo tunaenda kuombea ambayo walikuwa na promosha mimba, na tunaombea watasa. Tumusifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu aliendelea kusema mambo mengi zaidi kwa wale walio kwenye grupu, nafikiri wamekula na kushiba. Lakini na tena na siku ya leo nakuletea neno ya matumaini. Wewe ambaye umekata tamaa, wewe ambaye haione kesho yako, wewe ambaye unaona kwamba Mungu amekuwa mbali yako au Mungu amekusahau, lakini nakuletea habari njema ya kukwambia kwamba Mungu hatakusahau.
Lakini wewe tengeneza maisha yako. Jana nilisema kubali upitie katika mlango wa ukweli ambao ni Yesu Kristo, ambaye anajitoa, anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Haleluya. Karibuni basi katika neno la Mungu linalotoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 37. Nitasoma mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mtumaini Mwenyezi Mungu na kutenda mema, upate kuishi katika nchi na kuwa salama. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayoyatamani moyoni. Mkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako, mtumaini yeye, naye atafanya kitu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo inakuja kututia furaha tena, inakuja kuturudishia matumaini. Wewe ambaye umekuwa umekata matumaini, haiende mbali na neno la mtumishi wa Mungu Anicet Igombeye. Maana yake wakati unaona kama unapokuwa katika changamoto na shida, unafikiria kwamba Mungu amekuacha. Lakini leo nakwambia kwamba Mungu hakuache na anyamanze kimya. Anakujua na atafakari tena, anayasikiliza yale yote unayoyasema. Ikiwa unaomba katika ukweli, ikiwa umejitenga na uovu, ikiwa shetani amekosa cha kwenda kushitaki mbele za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jana nilisema, juzi nilisema, hii wiki yote nilikuwa nasema kwamba tuangalie shetani asipate cha kwenda kushitaki. Maana yake akienda kushitaki, maombi yako, shetani akienda kushitaki, Ibilisi akienda kushitaki, maombi yako hawezi kafika mbele za Mwenyezi Mungu. Mungu hawezi kayasikia. Na ndio maana anakuja ile neno iliyo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 1 mstari wa 15. Mtaomba, mtainua mikono na kuomba, lakini nitaficha macho yangu na sitawasikiliza hata mkiomba kwa wingi namna gani. Maana yake ule adui atakuwa tayari amekushtaki kwa matendo ambayo unakuwa umeyatenda. Tumsifu Yesu Kristo. Ila lakini kama hakuna kukushtaki, hakika maombi yake yanasikilizwa na Mwenyezi Mungu. Leo nasema kwamba mtumaini Mwenyezi Mungu na kutenda mema. Maana yake unapomtumaini Mwenyezi Mungu, endelea kutenda mema, endelea kuomba, endelea kudumu katika sala. Haijalisha, tenga muda wa kuomba kabisa ratiba zako Mwenyezi Mungu. Usijipange we mwenyewe, usipange kwa akili yako ya kibinadamu, lakini kubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Weka ratiba yako ya siku. Amuka, omba unapoweza, tenga muda wa kuomba. Jana nilisema na leo nasema, Mungu tunaongea kupitia kuzungumza, kupitia maombi, kupitia kusoma neno lake na kupitia kusikiliza ujumbe wake. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana leo kupitia ujumbe huu utapata jibu ya matatizo yako, utapata jibu ya shida zako. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Maana yake mtumaini Mwenyezi Mungu ambaye ndio Mungu wa matumaini. Yeye sio binadamu. Lakini leo nakuuliza swali, wewe baba, mama, kijana, umetumaini nini? Umetumaini elimu yako? Umetumaini kazi yako? Umetumaini cheo chako? Umetumaini fedha? Umetumaini mganga wa kienyeji? Umetumaini kitu gani? Ni kitu gani umetumaini siku ya leo? Hili ni swali ambalo linakuja. Ni kitu gani nimetumaini siku ya leo? Nimetumaini nini ndani ya maisha yangu? Nimetumaini Mungu? Nimetumaini mizizi? Nimetumaini waganga wa kienyeji? Tumusifu Yesu Kristo. Umetumaini ushirikina wako? Umetumaini kitu gani? Umetumaini uzinzi, usharati? Kama utapata mema, kama utaishi kwa furaha, kama utatajirika kupitia ukahaba, Kupitia ushirikina, kupitia uzinzi, kupitia kutumaini mizizi. Tumusifu Yesu Kristo. Itakusaidia wakati mwenye nyumba atakapokuja. Inaweza kunisaidia mizizi, ukapo utaweza kunisaidia. Wacha wengi mnaona wenyewe wanaangamia. Waganga wa kienyeji, tazama mahali pale mnapoishi wanaangamia. Wengi wanaenda wanakuta amekufa, na yule alikuwa anadanganya wengine na kufa. Kwa nini unategemea binadamu? Kwa nini unatumaini binadamu? Leo kama jana nilivyosema, kubali umtegemee Yesu. Yesu yeye hakufe, Yesu yeye habadilike, ni yule yule alivyokuwa jana hata leo na hata milele, na na uzima wa milele. Haleluya. Tumusifu Yesu Kristo. Ninaolitaka mtoto wa Mungu, ninataka ili utengeneze maisha yako. Utengeneze maisha yako, ukubali maisha yako ungane na maisha ya Kristo. Ukubali leo ninapotembea nitembee na Yesu bila kuwa na hofu, bila kuwa na woga katika changamoto, hata kazini, hata nikiwa mahali popote ninapokuwa, nimuone Yesu. Nimuone Yesu akiwa ndani yangu, akizungumza nami, akizungumza na wewe mahali popote unapotembea. Uweze kumuona Yesu ofisini, umuone Yesu katika wafanyakazi wenzako unapokuwa. Tumusifu Yesu Kristo. Ukiwa ndani ya nyumba yako, ukiwa ndani ya familia yako, umuone Yesu. Leo ndio maana mtoto wa Mungu, neno la leo naamini kwamba itakuja kukusaidia ili kuweza kumtumaini Mwenyezi Mungu. Jifunze kutenda mema, jifunze kuwa na huruma kama Yesu alivyokuwa na huruma. Kila mara ninaukumbusha waraka wa Yohani wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Anaosema kama anaungana na Mungu, inampasa kuishi maisha yale Kristo aliyoyaishi. Uwe na maisha ya huruma, kuwaonea huruma wanyonge wanaoteseka. Tumusifu Yesu Kristo, jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, nakurarikia siku ya leo, weka matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Kama mtumishi wa Mungu Aniseti alivyosema, watakuwazia mabaya. Ni kweli maadui watainuka, watakunenea mabaya, watatamani ubakie uko jeri, watatamani ufungari ungari hivyo, watatamani upatwe na ajali, watatamani ufe na umaskini, lakini Mungu anakuwazia mabaya, atapangwa mipango yao na kuweka mema na kukupangia mema, nao wataaibika, wataona kwa macho Mungu akikubariki. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Wanatamani kwamba usipate kazi, maana umemaliza, umesoma, wanafurahi ubakie nyumbani, ubakie bila chochote, lakini hakika Mungu anasema kwamba ataenda kuyageuza mipango yao na mawazo yao, atayageuza na atakutendea mema. Atageuza kuwa mema kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Lakini unapaswa kufanya kitu kimoja: kuwa mwaminifu mbele zake. Kuwa mwaminifu mbele zake. Haleluya. Kujitenga maana yake kujitenga na uovu, kujitenga na dhambi. Maana yake Ibilisi asipate neno lolote. Anaoenda kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kushitaki, ila wewe mshitaki. Leo anze kumshitaki Ibilisi. Mwambie Ibilisi, ulikuwa umeharibu ndoa yangu, ulikuwa umeharibu uchumi wangu, ulikuwa umeharibu watoto wangu, ulikuwa umeharibu kazi yangu, lakini leo unaenda kurudisha, unaenda kutapika kile chochote ambacho umekimeza. Ulikuwa umeharibu mimba zangu, ulikuwa unaharibu warafiki zangu, lakini leo unaenda kurudisha kile ambacho umekimeza. Wewe wende kumshitaki mbele za Mwenyezi Mungu. Haleluya, mtoto wa Mungu. Wende kumshitaki baada yeye kukushitaki, na ndipo utaona maisha yake yakibadilika. Utaona maisha yake yakibadilika. Utaona yale miaka yako iliyoliwa na nzige ikirudishiwa, itarudishiwa yale yote ilikuwa imeliliwa. Na inaendelea kusema neno la Mungu, uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu. Wengi wanatafuta furaha hasipokuwa furaha. Wengi wanafikiri kwamba akikuwa katika uzinzi, Na usharati au urefu wa ajabu, ndipo anakuwa furaha. Akiwa amelewa, akiwa anatembea anaanguka, anaandika nani, anaanguka anguka, anasema maneno siyo ya jua, anaenda kufungua kupiga hodi sehemu sio kwake, ndipo nafikiri kwamba na furaha. Hiyo sio furaha, mtoto wa Mungu. Unisikie mahali popote ulipo, wewe ambaye umekuwa mrefu wa banki, wewe umekuwa umetumia mambo madawa ya kurevesha, wewe ambaye umetumia pombe za kulewa, unarewa, unakunywa, unajikojorea, unajisahau, unasahau na nyumbani. Leo ninakutuma kwamba hapa kuna furaha, hakuna furaha. Furaha ifutafute kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye furaha, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Futafuta furaha pale. Wengi wanasema kwamba wanafurahia wakati wa uzinzi, wakiwa katika usharati, lakini nakwambia hapo hakuna furaha. Kuna mauti, kuna mauti. Ikiwa we ni kahaba unanisikia, kubali kubadilika. Ikiwa unamsaliti mume wako, kubali kubadilika. Kama unamsaliti mke wako, kubali kubadilika. Kubali. Hakuna furaha. Hakuna furaha kujiuza. Hakuna furaha. Furaha iko kwa Mwenyezi Mungu. Shetani ye mwenyewe ni muongo. Katika ushirikina kuna furaha, katika wiza kuna furaha. Futafuta kwa furaha, kwa yule aliyo na furaha. Na furaha ya ukweli natoka kwa Mungu, Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, aliyeumba vinavyoonekana na visionekana. Haleluya, haleluya! Yeye ni Adonai. Hilo mtoto wa Mungu, naamini katika siku ya leo itakuwa jibu kwako katika maisha yako. Na Mungu anasema tena kwamba naye atakujalia unayoyatamani moyoni, anayajua unayoyatamani moyoni. Unatamani nini wewe baba, mama, binti? Inawezekana unatamani kazi, unatamani kutoka hapo ndani ya jeri, unatamani kutoka katika hali ya wizi, unatamani kutoka. Wengi wanatamani kuolewa, wengi wanatamani kupata watoto, wengi wanatamani waliozaa walikuwa na promosha, hawajapata mtoto, anatamani kuacha kuitwa tasa. Unatamani nini siku ya leo? Yale ambayo unayatamani, unatamani upate amani, unatamani kuwa na amani ndani ya ndoa yako, unatamani kuwa na amani na bosi wako kazini, unatamani kuwa na uelewano na wafanyakazi kazini, unatamani kufaulu shuleni, unatamani shirika yako isonge mbele, mradi wako uinuke, unaitamani biashara vyako endelee. Futafuta, tenda mema, na Mungu atakujalia unayoyatamani moyoni. Maana yake yale yote unamuomba kulingana na matakwa yake atakusaidia, atakusaidia na atakuwajibu. Leo kama mtoto, kubali kubadilisha maisha yako tu. Kubali kujitenga na dhambi na uovu. Kubali shetani asipate neno lolote ya kwenda kukushitaki mbele za Mwenyezi Mungu, ila wewe ukamshitaki mtoto wa Mungu. Haleluya. Na ndio maana kwa kumaliza akisema kwamba mkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako, mtumainie yeye, naye atafanya kitu. Leo naenda kufanya kitu ndani ya maisha yako. Mtumaini yeye, mkabidhi maisha yako, usiogope. Hautaishi kwa hofu, hautaishi kwa kuogopa. Na kuogopa, unapita pale unasema pale kuna mchawi, kuna mshirikina. Utapita pale utakuwa na woga, utasema magonjwa ya nyakati yameingia, korona itaniua. Utakuwa na hofu, utakuwa unatembea, unaposikia mtu ana kikorozi utaanza kuwa na hofu na kuogopa. Lakini ambaye atalinda maisha yako amesema kwamba mukabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako. Umekabidhi nani maisha yako ili hofu iondoke ndani yako? Umempa maisha yako nani? Umempa mganga wa kienyeji? Umempa nani? Umekabidhi fedha, maana yako kiungua kwa sababu utaweza kwenda hospitalini. Umemkabidhi nani maisha yako, mtoto wa Mungu? Lakini leo nakushauria, mukabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako. Utaisha kwa furaha, utaishi maisha bila kuwa na hofu na woga. Maana yako unajua we unalindwa, we unatamani mbele za Mwenyezi Mungu, we unafaa mbele za Mwenyezi Mungu, wewe ni mtoto wa mfalme. Atakupigania. Pumuzi unazozipumua ni nani anayoziweka ndani yako?
Ni nani anaweza kuzilinda? Ni yeye peke yake. Basi katika siku ya leo, mtoto wa Mungu, na ndio maana ninasema mkabidhi, yeye atakusaidia. Yeye atakusaidia. Kubali kumkabidhi maisha yako Mwenyezi Mungu. Kubali kumwambia leo, nimekubali ukupa maisha yangu yote, naye atatenda kitu, atabadilisha maisha yako, atakuwa mlinzi wako utakapokuwa naye ndipo utakapokuwa. Amina. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninakuomba ewe Roho Mtakatifu, Roho mwalimu wa ukweli, Roho wa hekima na maarifa, ninakusihi katika muda na saa hii kwa ajili ya utukufu wa mwana wa Baba Mungu muumba mbingu na dunia. Ninaomba ukajalie watoto wako, wape kuelewa maandiko matakatifu haya siku ya leo, ila uweze kuwafariji tena na kuwajibu. Ninatumaini wengi watapata jibu kupitia neno lako hili. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwafundisha na kupa kuelewa, ili waweze kupata jibu katika matatizo na shida na changamoto wako nazo kupitia neno lake hili ya siku ya leo, kupitia ujumbe huu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toa pande ine za dunia. Basi tunafikia wakati kipindi kingine au kipengele kingine cha kwenda kuombea mahitaji. Na leo ninasemesha kwenda kuombea, watoto, kuombea wajazito, wale ambao wamepromosha mimba, wale ambao wamepromosha mimba kadhalika. Na sasa hivi wewe ni mjazito, mimba ya kwanza iliporomoka, na iliporomoka ikiwa ndani ya miezi au inakaribia kuzaliwa, ikaporomoka, inaporomoka. Au unapopata kuzaa unazaa ambaye tayari amefariki. Imekuwa mara ya kwanza na imekuwa mara ya pili, na sasa hivi wewe uko hapa una mtoto au uko mjazito, mwambie Yesu leo, mimba hii hataporomoka tena. Shetani akasikie pepe au promosha mimba ikasikie siku ya leo. Tunaenda kumshitaki mbele za Mwenyezi Mungu shetani. Kama mtoto huyo hataweza kumpromosha, utajifungua salama. Na tuombee watasa, lakini hatutasahau tena kuombea wagonjwa. Ikiwa mgonjwa utaweka tu mkono mahali panapoumia, au muwekee yule aliye mgonjwa. Usiangalie hali yake ako nayo, haijalishi katika kwenye koma, lakini ujue Yesu hajashindwa. Damu ya Yesu haijashindwa. Yeye ni daktari wa madakta. Yeye ndiye aliyo ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Tunaenda kuomba basi. Ikiwa wewe ni mjamzito, ikiwa wewe ni mjamzito, ninarudilia tena, shika na mikono yako kwenye tumbo lako. Ikiwa umewahi kuporomosha mimba na hii wewe ni mjamzito, au kila mara inaporomoka, lakini hii haitaporomoka, tunaenda kumshtaki pepo kuporomosha mimba mbele za Mwenyezi Mungu. Aende ukataa kabisa. Tunaondoa tunaonda kufunga na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti tunaomba.
Inaosha kabisa,
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo,
kusafisha
katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa wale ambao umekuwa jibu kupitia neno hili la siku ya leo. Asante kwa wale ambao unaenda kuwajibu, unaenda kuwaponya, na katika muda na saa ambao umesema tunaenda kumshitaki, na tunamshitaki Ibilisi kwa ajili ya wale ambao wamepromosha mimba. Leo ni wajazito, lakini nakuja kuwaweka mbele zako. Nakuja kumshitaki Ibilisi katika muda na saa hii katika jina lako Bwana Yesu. Hakika namleta mtoto wake ameshika mimba yake, ameshika tumbo lake, akiwa ni mjazito, akiwa bado sio mjazito, lakini akipata mimba ila poromoka. Lakini muda na saa hii hakika mmea ambaye Ibilisi amepanda juu yake, juu ya mkoa wake, inawezekana ndani ya mkoa wake Wanapopata mimba inaporomoka. Wengi wamepromosha ya kwanza, ya pili, hata izai cha tatu cha nne. Lakini katika siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninatamka kwamba mimba hii ambayo uko nayo au atakapokuwa nayo haitaporomoka tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ibilisi kasikie utawala wako, Ibilisi kasikie. Mama huyo ambaye amekubali Yesu, amekubali kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya mwana wa kondoo, mimba haitaporomoka, haitaporomoka. Nami ninakushitaki ramasakarita ramata korokota rimamasikoromokota, nakushitaki chini ya msalaba, ninakushitaki chini ya msalaba wa Yesu. Haitaporomoka, haitaporomoka. Pepo ya kupromosha mimba ukasikia katika muda na saa hii, huyo mama sio wa kwako, huyo mama sio wa kwako, mtoto huyo ambaye iko ndani ya tumbo lake sio wa kwako. Leo futa, leo futa ndani ya kitabu chako Ibilisi, ritakorokota rima makasakoromo masika, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Ninakushitaki siku ya leo, umenyang'anya wengi, umenyang'anya wengi. Ulikuna promosha mama huyu ameteseka, amepromosha mimba mbili, akipromosha mimba mbili, lakini huu watatu nimeshitaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijalishi wa kwanza amepromoka, huyu wa pili nimeshitaki kwa jina la Yesu. Haijalishi watatu wamepromoka, wa nne nimeshitaki kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante katika ushindi, asante kwa wale wa mama watapoenda kujifungua salama, watapoenda kujifungua salama. Walilia muda mrefu, waliteseka muda mrefu, wakiona akibeba mimba miezi 3, miezi 4 inaporomoka, anabeba mimba mwezi wa 5 inaporomoka, alikuwa anabeba mimba mwezi wa 8 inaporomoka. Lakini siku ya leo ninasema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu utajifungua salama, utajifungua salama, utajifungua salama. Shetani na Ibilisi, Ibilisi na utawala wake, nami nimewashitaki mbele ya Yesu Kristo Nazareti, wasikuzuru tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea mtoto wako, pokea mtoto wako. Pasakarita, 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 kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante kwa mtoto wako, asante kwa wale ambao wanaenda kwa ajili ya neema. Ninawaleta watasa ambao wameshitakiwa na wenyewe, au imekuwa ni sababu ya ushirikina ambao wengi wamejalia, imekuwa sababu ya ushirikina. Hakika kile chochote shetani umekizika namna gani, uliofanya namna gani, lakini naenda kuomba kwa ajili ya kizazi cha mama huyo ambaye amefungwa, ameitwa mtasa, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Leo Ibilisi naenda kukushitaki. Achilia mtoto wa Mungu, achilia mtoto wa Mungu, achilia mama huyo. Haijalishi ni kwa njia ya ushirikina, imekuwa sababu ya kuwa mtasa. Yale yote ambayo amefunikwa, yale yote umezika, haijakusha iko umeyazika namna gani, leo anaenda kufufuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ambaye inayodondoka ulimwenguni unatikisika, dunia inatikisika, nami natikisisha ulimwenguni. Shetani ukasikie, utawala wako ukasikie. Ninafufua kwa ajili ya mama huyo ambaye amekuwa mtasa kwa ajili ya njia ya ushirikina, kwa jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu. Achilia ulichokimeza, achilia kwa katapa, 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 achilia uliokimeza, haijali kimezikwa, kinafufuliwa kwa jina la Yesu, kinafufuliwa kwa damu ya Yesu, kinafufuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungua kizazi, nafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Watasa waweze kuitwa mama, watasa waweze kuitwa mama wa mtoto, mama wa mtoto wa kike wa kiume, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao utakapowafungua, kwa wale ambao umewafungua, kwa wale utakapowajalia tena vizazi kufunguka na kuweza kupata mimba na kuweza kuzaa. Wale walio katika ndoa, wale waliofunga ndoa wanahitaji watoto. Jehova, pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako Bwana. Nakuomba gusa aliye mgonjwa katika muda na saa hii, ambaye ameshika mahali pale anaumia, Ambaye ameshika mahali pale ameumia, akitegemea mkono wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Haijaisha ni magonjwa namna gani, lakini ninajua damu yako Yesu inatenda, damu yako inaponya. Haijaisha na pumzi kwenye mipira, hatikisike tena. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo Nazareti, magonjwa gatoweke, tumbo naachilia, tumbo naachilia, mafua kaachilie, kifua kiachilie, homa ikatoweke, rubavuni kaachilie, magonjwa gatoweke, vidonda vikaungane, mishipa ikaungane, mifupa ikaungane, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ramasika rokota rima masaka rokota ramasika ramakata rokota. Natangaza ushindi, natangaza uhai, natangaza uzima katika siku ya leo, juu yako baba, juu yako mama, juu ya mtoto huyo, juu ya binti huyo, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Presha inashuka, maana ambapo kumepanda, mara ambapo imeshuka zaidi, inarudia kawaida kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, kwa damu ya Yesu Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Kansa inatoweka, ukimwi unatoweka. Asante Bwana, asante kwa wale wote ambao umewagusa. Naomba amani kwa ajili ya watoto wako, naomba ulinzi, na wanahitaji kuolewa na kuolewa. Baba, wajalie amani, wawezeshe kila mmoja yale yote ambayo ameinua na yale yote aliyotuma kwa ajili ya mahitaji. Baba, tumeomba kwa machache, lakini ujibu kwa mengi, na yale yote hatujayataja uwajibu watoto wako na wajua. Nami utukufu na heshima vikurudilie. Shukurani zote ni zako. Ni heri wewe uinuliwe Baba, nami nipunguke. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu tu pande nne za dunia. Basi nikutakia weekend njema. Kila mara ninakwambia kwamba tafakari juu ya mwisho wako, ni tafakari juu ya mwisho wangu, sitatenda dhambi kamwe. Basi nikutakie kila heri. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe na familia yako yote. Mungu akulinde, na katika weekend hii uone fadhili na neema za Mwenyezi Mungu, na iwe weekend ya jibu. Amina, amina, amina. Kwa heri mtoto wa Mungu, tutazidi Mwenyezi Mungu akinipa kibali tena.